Mrembo kutokea kule Usukumani, Masanja Kajala Masanja. Yep, Kajala bwana, imekuwa tofauti kidogo. Yani ameweza kuwa prove wrong watu kwa kile ambacho walikuwa wakifikiria katika vichwa vyao, na huenda ikawa hata wewe pia ikakushangaza hii habari, kwa sababu wengi tuliamini kwamba Harmonize ndiye ambaye aisee haambiwi hasikii kwa Kajala, yani yeye ndiye ambaye anatii amri, yeye ndiye ambaye anampenda sana Kajala kuliko hata Kajala ambavyo anampenda Harmonize. Hili lilionekana pale ambapo walipokuwa wamegombana na Harmonize kuonekana kuomba sana msamaha, kulia sana mitandaoni, kuzungumza maneno ambayo wengine wakawa wanamcheka, wanamuona mjinga na vitu kama hizo. Lakini hii imekuwa tofauti kidogo bwana. Unaweza kujiuliza ni kwa nini imekuwa tofauti, kwa sababu Kajala mwenyewe ameweza kuthibitisha kwamba yeye ndiye ambaye anazimika zaidi sana kwa Harmonize, na ndio maana haikuwa kazi kubwa sana yeye kuweza kurudisha moyo na kurudisha moyo mazima. Unajua watu wanapokuwa wanapendana alafu baadaye wakaja wakagombana na kuja kurudiana, kuna namna fulani hivi mapenzi yanakuwa hayarudi kama vile ambavyo yalikuwa mwanzo, lakini imekuwa tofauti na Kajala amesema kwamba yeye ndiye ambaye hasikii haoni kwa Konde Boy, na ndio maana amekuwa na vitendo vya wivu sana, amekuwa akimuonea wivu sana, lakini pia amekuwa akimchunga na kumjali sana kwa sababu hatamani tena ampoteze kwa mara nyingine ya pili. Na amesema kwamba mimi nimekuwa ndiye ambaye nimekuwa mjinga kwa Harmonize kuliko ambavyo watu wanafikiria, kwa sababu mimi ndiye nampenda zaidi ya yeye ambavyo vile ananipenda. So ni maneno ya surprise kidogo kwa mashabiki na watu ambao wanafuatilia hii game. Mara kadhaa wamemuona Konde ndiye ambaye anaumiza ndonga, na hii inatokana na vile ambavyo alilia sana mara baada ya kugombana na Kajala. So nikwambie tu kwamba imekuwa tofauti sana, na Kajala yeye mwenyewe pia ameweza kulithibitisha hilo na kusema kwamba yeye ndiye ambaye anahisi anampenda sana Harmonize kuliko vile ambavyo Harmonize anampenda Kajala. Unahisi ni ya kweli haya maneno ama ni vile tu Kajala naye anajaribu kutupouza wadau wa Konde, anajaribu kutupouza wadau wa muziki, tuendelee kuamini kile ambacho yeye anatuaminisha ama ni nini? Drop your comment kupitia comment section, alafu niambie ni nini ama ni yapi mawazo yako kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Kajala ama ambacho amekisema Kajala. Shukrani zangu za dhati ziende kwako wewe ambaye umekuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia wewe ambaye tayari umesubscribe channel yetu ya Bongo Trend TV, lakini kwa ambaye bado, your time is now. Cha kufanya tu ni rahisi sana, kuna maandishi hapo pembeni chini yameandikwa subscribe kwa rangi nyekundu. Kwa hiyo unatakiwa yabonyeze hayo. Kisha bonyeza hayo maandishi, itatokea alama ya kengele, pia utaibonyeza. Kwa maana hiyo utakuwa unapata habari zote, notification zote ambazo zitakuwa zinaingia hapa, na utakuwa unaishi kijanja, utakuwa unakaa kijanja zaidi ndani ya Bongo Trend TV, na utakuwa mdau wetu wa moja kwa moja. Asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine.